Waziri wa Kilimo Dkt.Charles Tzeba ameitaka bodi ya sukari na mamlaka nyingine nchini zikiwemo TFDA na TBS kuhakikisha wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara katika maduka na maghala ya sukari ili waweze kubaini sukari ambayo haifai kwa matumizi ya nyumbani na zinazoingizwa hapa nchini kinyume cha sheria. Waziri Tzeba ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akipokea taarifa ya ukaguzi uliofanywa na bodi ya sukari katika maduka na maghala ya sukari. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Akiwasilisha taarifa hiyo, kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya sukari Tanzania amesema kuwa wamefanya ukaguzi katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani na mikoa ya kanda ya Ziwa na kubaini uwepo wa sukari ya magendo inayoletwa kutoka nchini Brazili, wakati Brazili haipo katika orodha ya nchi zilizoruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini.
Katika mkoa huu zaidi ya kilo 20 kwa maana ya sukari nyeupe tumeikamata kama inavyoonekana, lakini pia tumekamata mifuko 106 ya sukari yenye ujazo wa kilo 25 na mifuko 14 yenye ujazo wa kilo 5 za sukari ya brown tulikamata katika mkoa wa Dar es Salaam ikiwa inauzwa kwenye maduka mbalimbali. Hivyo jumla ya sukari yote iliyokamatwa katika mkoa wa Dar es Salaam ni kilo 2740.
Kufuatia hali hiyo, Waziri Tzeba ameitaka bodi ya sukari kuhakikisha wanawafikisha mahakamani watuhumiwa wote waliokamatwa katika sakata la kuingiza na kuuza sukari kinyume na sheria za nchi.
Kama wao wanaendelea kuleta, afu nyinyi mnakaa mnasubiria mpaka waziri au si nani aagize ndio mpitepite kule, hiyo sio sawa, kwa sababu ni kama vile na nyinyi bila kuambiwa mtakaa kimya, ni sehemu ya huo uingizaji haramu tu unaotokea. Sasa nachotaka bana kuanzia leo, yani kwamba hili ni jambo la kawaida la kila siku la bodi. Hao mnaoshirikiana nao endeleeni kushirikiana nao hivyo hivyo, ni taasisi za serikali. Swala la kusimamia sheria za nchi zinavyotekelezwa halina likizo, kwamba halina weekend, sio halina sikukuu. Hili ni swala la kila siku. Ndio maana vituo vyetu vya polisi viko wazi kila siku.
Aidha, Tzeba amebainisha kuwa viwanda vya sukari vya hapa nchini vimekuwa vikishindwa kuzalisha sukari nyingi kutokana na uingizwaji wa sukari kinyume na sheria. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.